Karibuni tena kwenye channel yetu ya Tanzania Michongo. Hapa tutajifunza njia tofauti tofauti na njia mbalimbali za kutengeneza pesa mtandaoni kwa kutumia simu yako mkononi pasina ya gharama zozote wala kuweka mtaji wowote. Hapa tu ni bando lako na simu yako, simu janja, simu ya smartphone. Leo tutajifunza namna kutengeneza pesa mtandaoni kupitia app yetu janja ambayo ina njia mbili za namna ya kutengeneza pesa mtandaoni, ambapo hapo uta earn point, utatengeneza point, utavuna point, hizo point utazibadilisha kuwa voucher, kuwa pesa ya Kitanzania ya voucher. Na njia hii una namna ya kufanya, unapata pesa kwa kufanya survey na kwa kualika watu. Unafanya survey na kualika watu, na ni njia ambayo ni ngeni sana kwa watu, na pia mimi nishawahi kuifanya na ikanilipa kiasi cha $1, kwa sababu yenyewe ukifikisha pointi 1000 ni sawa na $1, ambaye ni sawa $1 ni sawa na 2200. Walinitumia 2200 yangu kwenye salio la Tigo, la Tigo, salio langu la Tigo, na nimependa kuwafundisha kwa sababu mimi nimeiprove mwenyewe, nimeihakikisha mwenyewe. Utajifunza namna gani ya kualika watu ili uweze kupata, ili uendelee kupata pointi kwa kuendelea hata kama survey zitakuwa zikichelewa. Yaani uendelee kupata pointi kwa kadri, kwa jinsi siku zinavyozidi kwenda, wewe unaendelea kuongezekewa, pointi zako zinaendelea kuongezeka kwa kualika watu. Na ni njia rahisi sana kualika watu. Inaalika watu, unaweza kualika watu kirahisi kwa sababu watu wakibonyeza kwenye link yako wakajiunga, wakajisajili, hapo inatosha. Inakuwa mtu umeshamwalika. Kwa hiyo haihitaji labda paka ajaze kodi au afanyaje afanyaje afanyaje. Kwa moja kwa moja twende kwenye kuifahamu njia yetu. Ni kuingia kwenye linki ambayo hiyo linki ni linki ambayo nimeiweka kwenye description ya video yetu. Katika video ambayo nimeiweka kwenye description, japo pia nimeiweka kwenye comment. Hiyo linki ni hii hapa, imeanza na MPYA, jipatie kipato kwa kufanya tafiti rahisi na kualika watu. Minimum cashout ni 2200. Jisajili kupitia linki hii hapa. Kwa hiyo wewe utabonyeza linki ambayo utaiona kwenye description ya video yako hapo chini. Ambayo link yenyewe pia ni hii hapa, nimeiweka kwenye comment ya kila video zangu, pia nimeipin, ambayo ni hii hapa, utaselect. Ukiselect itakupeleka moja kwa moja kwenye hiyo website ya Voice of Africa. Kisha utajisajili. Ukishajisajili kwa kujaza information zako kamili, ukishajaza taarifa zako kamili ambayo ni kwenye hivi box unavyoziona huku, inakwambia earn money now, take surveys, pia na kualika watu. Ndio jinsi njia mbili ambazo zinatumia ku earn money. Na pia ina application njia. Baada ya kujisajili huku kwenye website ndio utafungua kupitia application, uta login kupitia application. Namna ya kufanya, utajaza information zako, unaacha hapo, uache sehemu ya username na password ili kulogin, kwa sababu sisi tuna sign up upya, join us. Unaandika first name, utaandika last name, utaweka username, utaweka email yako, kisha uta verify email, ambayo ukisha verify email ni utaadi zile kodi ambazo zitakuwa yani utahakikisha email ambayo umeiweka, kisha utaweka namba yako ya simu, utaweka tarehe ya kuzaliwa na gender yako, alafu utaweka mji nchi unaoishi ili kufahamu nchi yako kwa ajili ya kukupa pesa yako halisi, kama vile kwenye unapovuna pesa zako, katika kubadilisha zile pointi. Pia utaweka mji, mimi niko Kilimanjaro, maana nika Kilimanjaro, kama ni Dar es Salaam utaweka Dar es Salaam, kama ni Arusha na kadhalika. Kisha utaweka password, kisha uta verify hiyo password kama ume verify email yako ulivyoirudia pale. Kisha usisahau ku accept hapa, uta click hapo ume accept terms and, alafu ndo uta sign up. Ukisign up watakurudishia email kule ya kuonyesha ume verify kwa sign up. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya information.
Utajaza labda first name yako labda Tanzania Michongo, Tanzania, last name ukasema Michongo, ukaweka Michongo, utajaza email ya, utajaza username yako, utajaza email, simu yangu hii hapa.
Kisha verify na kubali. Kisha utaweka namba ya simu labda yangu hii hapo. Utaweka tarehe ya kuzaliwa. Alafu uta select gender. Kisha uta select country, kwa mfano ni Tanzania. Uta select region, labda Kilimanjaro au Tanga. Kisha utatengeneza password. Au sema ni ile ndio copy and paste. Kisha usahau ku select tick hapo kwenye terms and condition. Tick hapo. Kisha una sign up. Ukisha sign up utakuwa umeshajisajili kwenye Voice of Africa. Na baada ya hapo kama utakuhitaji uverify, utaverify email yako na pia lakini pale ndio itakuwa ishakuwa verified. Kwa hiyo baada ya hapo utaitakiwa ku download app ya Voice of Africa. Kwa hiyo utaenda moja kwa moja kwenye Google Play, utaandika Voice of Africa, Voice of Africa, utai download. Mimi nisha download, kwa nitai open. Kwa kisha open itakutaka usign out, usign in. Kisha uta sign in kupitia ile email yako. Sema email yangu hii hapo. Kodi, uta sign in na kodi. Utajaza email yako, email yangu hiyo, utabonyeza next, kisha watanitumia kodi kwenye email yangu. Kwa ile email uliyojisajilia unaweza utakuwa utaitumia. Nachukua ile kodi nitaiweka hapa, nitaiweka hapo, kisha nita sign in, kisha nitaingia moja kwa moja ambayo ndio hii hapa na pointi 950. Na hizi pointi 950 nimezipata kwa kualika watu mbalimbali pamoja na kufanya survey. Survey huwa zinakuja hapa, kama kuna new survey utakuta, na una pointi za kwanza za bonus unapewa 500, na minimum point ambayo unaweza ku withdraw ni 1000. Kwa hiyo ni wewe tu utapambana na kupata watu kadhaa wa kualika. Kila mtu unayemwalika ni pointi 50. Kila survey unaweza kukuta unapata survey ya pointi 500, survey ya pointi 100, survey ya pointi 50. Na survey huwa zikichelewa, ila ni bora ukawa unajitahidi kualika watu. Na njia mbalimbali za kualika watu ni kama Facebook, mbali wapi na wapi. Jinsi ya kualika watu ni utaenda kwenye invite friend, utamwalika hapo, utaandika email yake, atatumiwa ile email. Au utajitafuta hii email, ile link ambayo unatumiwa kujitengenezea mwenyewe, unajiandikia email yako hapo, utatumiwa link, hiyo link utaichukua, utakuwa ndo unaishare. Kwa hiyo hiyo link watu wote wanaitumia kujisajilia, kisha utakuwa unapata referrals, utakuwa unapata watu walioalikwa. Kama mimi mnavyoona hapa nimealika watu hapa, pata pointi 50 50 kwa kila mtu anajiunga. Na pia naweza nikapata survey, na history hapa ni inaonyesha column chache, inaonyesha row chache, ila ungeona baadhi ya survey ambazo pia nimekwisha zifanya. Na pia nishawahi ku withdraw nikapata shilingi 2200 kwa pointi 1000 nilizozitoa kupitia Tigo, na nakushauri pia unapendelea kutumia Tigo kwa sababu Tigo online wako vizuri zaidi. Na pia unaweza uka redeem point kwa namna gani? Unaenda kwenye redeem point hapa, redeem my points now, uta select country kama unavyojua, ili kwa ajili ya wao kutambua currency gani inatumika kwenye hiyo withdrawing. Kisha uta enter namba yako ya simu labda kadhaa, utaweka namba yako ya simu. Kwa sababu ni Tanzania itakuwa inaanza na 255. Kwa hiyo nitakuwa naandika namba yangu ianzie na 255, kisha nita add point ambazo nataka ku redeem at the multiple of 1000, yani iwe 1000, 2000, 3000, kulingana na wewe point ambazo nataka ku redeem. Na point 1000 ni sawa na dola moja, ambayo ni sawa na shilingi 2200. Ikija kutoka yenyewe inatoka 2200. Kutokana na makato yani mbalimbali, ila dola inaweza kuwa na range from 2270 na kitu mpaka 2300, lakini kutokana na makato inakuwa inatoka ile. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unakufanya juhudi ya kualika watu pamoja na kufanya survey. Hii njia ni njia nzuri sana.
Kwa hiyo ninachokuomba ni usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Tanzania Michongo ili kuweza kujifunza njia mbalimbali kama hizi za kutengeneza pesa kutumia simu yako pasina ya mtaji wowote. Asanteni sana.